Katika dunia kuna watu wa aina tofauti tofauti, na kutokana na ugumu wa maisha, roho mbaya, chuki inafanya mtu afanye mambo ya ajabu ikiwemo kuua na kupora mali. Na watu wanaotenda makosa haya huwa wanaishia gerezani kutumikia vifungo vyao kutokana na makosa yao. Wapo wanaopelekwa magereza ya kawaida na wapo wanaopelekwa magereza makubwa na hatari duniani. Hivyo hii leo Best TV tumekusogezea makala inayoangaza gereza hatari zaidi duniani. Hivyo mtazamaji wa Best TV, tuongozane sote mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Ikiwa ndiyo mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa. Gereza ambalo tunakwenda kuliangaza ni gereza la ADX Florence kutoka pale nchini Marekani. Katika gereza hili hakuna mtu yoyote aliyewahi kutoroka, na gereza hili jina lake kamili linaitwa United States Penitentiary Administrative Maximum Facility, kwa kifupi linaitwa ADX Florence. Gereza hili lilifunguliwa mnamo Novemba mwaka wa 1994 huko Florence, Colorado nchini Marekani. Lengo kubwa la gereza hili kuanzishwa ni kuweza kuwafunga wafungwa hatari zaidi duniani na wafungwa walioshindikana katika magereza mengine. Hivyo basi, magaidi wote hatari waliweza kukusanywa na kuwekwa katika gereza hili, kwa sababu lengo la gereza hili ni kufunga wale wafungwa ambao wameshindikana katika magereza mengine na magaidi hatari zaidi duniani. Ripoti zinaeleza kuwa gereza hili lilianzishwa kwa sababu mnamo mwaka wa 1980 magereza mengi yalikuwa na wafungwa hatari, kitu ambacho ikawa ni tishio kwa wafungwa wanyonge. Ukizingatia wafungwa hatari walikuwa na makosa makubwa kweli kweli, huku wafungwa wanyonge wakiwa na makosa ya kawaida, kitu ambacho kikapelekea wafungwa hatari wakaanza kuwanyanyasa wafungwa wanyonge. Hiyo ndio sababu ikapelekea gereza la pale nchini Marekani ADX kuweza kufunguliwa, kwa sababu wawakusanye wafungwa wote hatari waweze kukusanywa katika gereza moja, na ndipo gereza hilo likaweza kutengenezwa mwaka 94 na wakakusanywa wafungwa wote hatari wakawekwa humo. Na kama ambavyo unafahamu ya kwamba siku zote mafahari wawili hawawezi kukaa zizi moja, ndicho ambacho kinatokea katika gereza hili, kwa sababu kila mtu ambaye ameweza kuwekwa katika gereza hili ameshawahi kufanya matukio ya ajabu na makubwa, hivyo akubali kuwa mnyonge kwa wenzake. Hivyo basi, mambo ambayo yanatokea katika gereza hili ni utemi wa kwenda mbele, ubabe ulioweza kukithiri. Ukitia unyonge, basi maisha yako yanaweza kuondolewa na mfungwa mwenzako. Kutokana na gereza hili kuweza kuwafunga wafungwa hatari zaidi duniani, hata miundombinu yake, lakini pia katika mpango wa kuweza kuwadhibiti watu hawa wasiweze kutoroka katika gereza hili, ni hakuna mawasiliano kabisa, kwa maana kwamba hakuna mfungwa ambaye ataruhusiwa kuweza kuongea na ndugu yake wa aina yoyote ile. Lakini pia kutembelewa na ndugu ni mara chache chache sana, na pindi ambapo ndugu wataweza kutembelea katika gereza hilo, basi ulinzi huimarishwa maradufu, kitu ambacho kilipelekea wafungwa wa gereza hili waweze kuandamana na kusema ya kwamba gereza hili la ADX Florence alifati haki za binadamu, kwa sababu hata mawasiliano hawapati, kitu ambacho hakikuweza kuwasaidia kwa aina yoyote ile, kwa sababu hawa ni watu hatari. Ukileta mdhaha tu tayari watajaribu kutoroka na mwisho siku wataweza kutia dosari gereza hilo. Lakini katika gereza la aina yoyote ile huwa hawakosekani watu ambao wanajaribu kutoroka ama waliokwisha kutoroka. Lakini katika gereza hili la ADX Florence wapo watu ambao walijaribu kutoroka, lakini juhudi zao ziliweza kugonga mwamba, ama juhudi zao ziliweza kugonga miamba, hivyo wakajikuta wameingia mikononi mwa askari wa gereza hilo na kupewa adhabu kali kweli kweli, na kisha kuweza kufungwa katika vyumba vya kiza ili wasiweze kuona nje kutokana na kosa kubwa la kujaribu kutoroka. Kutokana na mazingira yaliyomo mule gerezani, Hakika watu ni wapweke kweli kweli na wanakosa raha mara kwa mara, na wataalamu wanaeleza kwamba kuna baadhi ya wafungwa tayari wameshaanza kuathirika kisaikolojia kutokana na mambo ambayo yanaendelea mule ndani. Hakuna uhuru wa kutosha, hakuna kuweza kuongea na mtu wa aina yoyote ile, lakini pia mauaji ambayo yanatokea humo ndani kwa ndani, kwa maana kwamba wafungwa wao wanauana wenyewe kwa wenyewe, kama ambavyo nilivyoweza kukwambia, wote ni watemi. Kwa hivyo hakuna mtu ambaye anakubali unyonge. Ukimletea mtu ubabe, basi mnachafuana, na mwisho wa siku anayekufa anaweza kuzikwa na aliyebaki anaendelea kusalia gerezani. Kutokana na mambo ambayo yanaendelea katika gereza hili, basi kuna baadhi ya wafungwa tayari wameweza kuathirika kisaikolojia, hawako sawa kabisa. Kama nilivyoweza kukujuza hapo awali, gereza hili wafungwa walijaribu kutoroka lakini ikashindikana. Sasa twende tuweze kuangaza orodha ya wafungwa ambao walijaribu kutoroka katika gereza hili la ADX Florence, lakini mwisho wa siku wakaweza kukamatwa. Mfungwa namba 1 anafahamika kwa jina Timothy Daley. Huyu ni mfungwa ambaye aliingizwa katika wale wafungwa wa kwanza kwanza katika gereza la ADX mnamo mwaka wa 1995, na yeye alijaribu kutoroka katika mwaka huo huo wa 1995 baada ya kuweza kupata chupa na kulichonga kama silaha, kisha akaweza kujichoma, huku lengo lake kubwa likiwa ni kwamba anapozidiwa basi aweze kutolewa nje ya gereza hilo ili apelekwe hospitali na akiwa njiani atoroke, lakini maaskari waliweza kuusanukia mpango wake, kwa hivyo hakufanikiwa kuweza kutoroka. Mtu wa pili ambaye aliweza kujaribu kutoroka ilikuwa ni mwaka wa 2000. Gaidi aliyefahamika kwa jina la Farid Imam. Huyu alikuwa na uhusiano mzuri na wa karibu kweli kweli na kundi la Al-Qaeda, na yeye alijaribu kutoroka, lakini mambo yakamwendea mlama, akaingia katika mikono ya maaskari wa gereza hilo. Mtu mwingine aliyeweza kujaribu kutoroka ilikuwa ni mwaka wa 2006. Jina lake anafahamika Michael Swago. Huyu alijaribu kutoroka kwa kukata senyenge, lakini naye juhudi zake ziliweza kugonga mwamba kwa sababu aliweza kukamatwa. Hakika kila mfungwa ambaye aliweza kujaribu kutoroka katika gereza hili la ADX Florence la pale nchini Marekani, hakika aliweza kukamatwa na adhabu kali akaweza kupewa. Hivyo mpaka mnamo mwaka wa 2023 hakuna mfungwa yoyote aliyewahi kutoroka katika gereza hili, na gereza hili ni kiboko ya wahalifu wote sugu duniani, na ukipelekwa katika gereza hili hakika itakuwa ndio mwisho wa maisha yako, kwa sababu kuona ulimwengu tena upya ni kitu kigumu kweli kweli. Unaweza ukaniandikia maoni yako hapo katika sehemu ya comments. Wewe unalifahamu gereza gani ambalo ni gumu kweli kweli kuweza kutoroka? Niandikie hapo katika sehemu ya comments, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa.